Tunaendelea na wizara hiyo hiyo. Sasa ni swali la Mheshimiwa Halima James Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 73 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge viti maalum, lenye vipengele A, B na C kama ifuatavyo. A. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Hadi kufikia tarehe 25 Oktoba 2021, idadi ya Watanzania 26,164 ndio waliothibitika kuwa na maambukizi. Kati ya hao 725 walifariki na 25,330 walipona. B. Takriban kiasi cha shilingi bilioni 158 zimetumika kununua vifaa mbalimbali ikiwepo mitambo 19 ya kuzalisha hewa ya oksijeni yenye uwezo wa kuzalisha mitungi 20 hadi 300, ambapo mitambo 7 tayari imeshasimikwa na mitambo 12 ipo katika hatua ya usimikaji. Fedha zingine zilinunua PPE, dawa, vifaa tiba, vitendanishi pamoja na magari 105 ya kubebea wagonjwa. Vilevile sekta ya afya imepokea kiasi cha shilingi bilioni 466.78 ambazo zitatumika katika kupambana na uviko 19, ikiwemo kujenga na kusimika vifaa katika majengo ya matibabu ya dharura EMD 115, ujenzi wa wodi za uangalizi maalum yani ICU 67, ununuzi wa magari 253 ya kubebea wagonjwa, magari 8 ya damu salama, usimikaji wa mitambo 10 ya uzalishaji hewa ya oksijeni, vitanda 2700 kwenye vituo 225 vya kutolea huduma za afya, kununua na kusimika mashine 95 za X-ray, CT scan 29, mashine 4 za MRI pamoja na kufanya tafiti 6 kuhusu tabia za virusi vya corona. C. Gharama halisi ya kupima mgonjwa mmoja ni dola 135 na serikali sasa inatoza dola 50, hivyo serikali inachangia dola 85. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafiti mbalimbali zimefanyika duniani kuhusu dawa, ila hadi sasa dawa zilizopo zinatumika kutibu tu madhara yatokanayo na virusi. Hata hivyo, kilichothibitika kwa sasa kusaidia kuondoa vifo ni chanjo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Halima James Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabla sijauliza maswali yangu ya nyongeza, si afiki takwimu za serikali kwa sababu COVID ilisambaa nchi nzima na kwa watu 725 ukigawanya tu kwa mikoa 31, manake kila mkoa amekufa watu 23, ambacho haina mantiki. Sasa la pili, Tanzania tulisitisha kutoa taarifa.
Mheshimiwa Halima, uliza swali.
Ndo naeleza kwanza kwa nini takwimu zake ni za uongo. Kwanza idadi aliyotoa as against mikoa, lakini pili tuli taarifa kwenye maswali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Halima, naomba uwe mfupi katika kuuliza maswali ya nyongeza.
Pili, kama nchi tulisimamisha mwaka mzima Machi mwaka 2020 mpaka Machi 2021 kutoa takwimu. Kwa hizi taarifa sio za ukweli za takwimu. Lakini maswali yangu sasa ya nyongeza mawili. La kwanza, moja kati ya changamoto kubwa ilikuwa ni upimaji, sababu ilikuwa lazima upime ndio ujue huyu mtu amekufa na COVID ama hajafa na COVID. Sasa Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri sana juu ya mkopo wa shilingi bilioni 466 toka IMF. Lakini hivi vitu alivyoviainisha hapa hakuna hata sentensi moja inayozungumzia ujenzi wa maabara ama uwepo wa maabara kwa ajili ya kupima COVID ama virusi vingine vinavyoashiria ama vinavyofanania hivyo. Sasa nataka aniambie, kwa sababu tunaishi na COVID-19 na virusi vinavyofanania hivyo vitakuja, ni fedha kiasi gani, Katika mkopo huu wa bilioni 466 tutapeleka kwenye eneo la maabara specifically, na sio hizi maabara, sio x-ray hizo zinatoa viashiria tu kwamba kuna homa ya mapafu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuhusiana na dawa, niliintendi hapa kuuliza tiba za asili za Tanzania kwa kiwango kikubwa sana zimechangia kutibu madhara yanayotokana na COVID. Imesaidia sana. Na hizi ni fursa kwa watu wa tiba za asili kwa nchi, kwa ukanda na dunia. Sasa nataka serikali niambie mpaka sasa, sababu kila siku mnajibu mnafanya tafiti, mmeshagundua ni tiba gani za asili ambazo ni sahihi kwa Watanzania watakaopata maradhi ama virusi vya COVID, ili wakiugua tujue protocol ya matibabu ni hii, na sio sasa hivi kila mtu anakunywa kivyake mpaka tunakunywa sumu.
Umeeleweka Mheshimiwa, umeeleweka Mheshimiwa.
Ni nini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimwambie tu rafiki yangu kwamba hii ni science, na kama ni science inahitaji akili kubwa kuweza kuyaona hayo na sio hisia za kwenye makorido. Na nimwambie tu kwamba Bugando, Rais wetu Mama Samia amepeleka vifaa vya maabara vya kupima corona vyenye thamani ya bilioni 4, na mlinisikia nikisema Star TV. Kibongoto ambayo ndio taasisi yetu ya magonjwa ambukizi imepelekwa vifaa vyenye thamani ya bilioni 6 na maabara inajengwa kwa thamani ya bilioni 14. Maabara yetu ya taifa nayo inayo na kila, na ujue virus sio ugonjwa, sio mdudu mpya, ni mdudu mpya kwenye genetic makeup, lakini science ni ile ile. Kwa hiyo maabara ni zile zile, mashine ndio zimetofautiana. Swali lake la pili ni swala la kinga ni swala lake zima la tiba ya asili. Kwanza hatujaacha tiba asili. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 1.2 imeenda NIMR kwa ajili ya kuchakata dawa zetu zilizoonekana kwamba zinatusaidia na kuziweka vizuri. Lakini vile vile kwenye fedha hizi ambazo nilikuwa nazitaja bilioni 466 zimetengwa bilioni 3 kwa ajili ya utafiti ule mkubwa na mgumu kwa ajili ya kuja na chanjo yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo hapa ninachoweza kumwambia mheshimiwa, haya ya kisayansi huwa ni magumu ya wachia wanasayansi, unahitaji super computing system kubwa kuziona, wala huhitaji hii sio ngwini yani, unajua eh? Kwa hiyo tulia.
Mheshimiwa Shangazi, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi pamoja na majibu mazuri kabisa ya Daktari msomi mwanasayansi Mollel, nina swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko nyuma tulikuwa tunaona serikali ikishiriki katika kampeni mbalimbali tunapokuwa na magonjwa haya ya mlipuko, lakini pia na magonjwa mengine. Kwa mfano, tuliwahi kuwa na kampeni ya malaria ambayo ya kutokomeza malaria. Sasa ninataka kufahamu ni upi mpango wa serikali kutumia wasanii wetu katika kuhamasisha, lakini pia kutoa elimu zaidi kwa wananchi, haswa vijana, makundi ya vijana katika kupambana na ugonjwa huu wa uviko 19, kwa sababu tunaona katika awamu hii kama wasanii hawajatumika sana katika eneo hili. Ni upi mpango wa serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la mheshimiwa mbunge ni swali muhimu sana, na kweli kutumia wasanii wanaweza wakatufikishia vizuri sana ujumbe, lakini kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi ni kuhakikisha kwamba Badala ya kutumia wasanii kutoka juu, tunapeleka kabisa huduma iende ikafanyike na jamii yenyewe kule chini. Na imeonekana kwamba ukiangalia fedha tulizonazo, ukitumia wasanii sana hawa wakubwa ambao bado tunaendelea kuwatumia na tutawatumia jinsi wakati utakapohitajika, lakini kwa kupeleka kule chini huduma inafika kwa urahisi zaidi kwa lugha inayoeleweka na watu jamii kwenye leko eneo husika. Ndio maana tumesema tutakwenda kule, tukifika kule Masaini tutawatumia wasanii walioko kule, lakini tutatumia redio na lugha zilizoko kule ili waweze kupata kirahisi na ile ujumbe ufike. Lakini wasanii hatuna lengo la kuacha, lakini tunatafuta namna ya kutumia hela kidogo kwa kufanya kazi kubwa zaidi. Asante sana.
Mheshimiwa Esther Bulaya, nimekuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Wakati Mheshimiwa Waziri anajibu maswali ya niongeza, alisema wamefanikiwa kupeleka vifaa vya maabara kwenye maeneo mawili. Nchi yetu ukichanganya na Zanzibar ina mikoa 36, kwa huku bara 31, kwa bara ni 36, 26. Je, hamuoni kwamba hiki ni kikazi kiduchu kwa tatizo kubwa ambalo limetukumba la COVID? Ni lini mtahakikisha hizo maabara zitakuwepo nchi nzima na sio hivi viwili ambavyo vimetokana na pesa ya mkopo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo niliyoyasema ni mifano tu, na ninataka nimueleweshe Mheshimiwa mbunge kwamba toka Rais Samia Suluhu Hassan, toka uhuru tumekuwa na CT scan mbili tu kwenye nchi hii, kwenye hospitali za mikoa mbili tu, lakini amekuja leo tunaenda kupata 29 ambazo zina gharama kubwa kuliko mashine za kupima corona. Kwa hiyo nachotaka tu kumhakikishia tuna uwezo huu hadi mpaka leo tunapoongea hivi Mount Meru Hospital wanapima, leo tunapoongea hivi Mbeya wanapima, leo tunapoongea kila mahali kunaenda kufika. Kwa hiyo usiogope, kazi inapigwa. Nyie tuendelee kusherekea. Karibuni upande huu kumenoga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel. Tunaendelea.